Juzi nilikuwekea story kuhusiana na Joseph Mbilinyi Sugu ambaye kwa sasa yuko pale nchini Marekani na anaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti, umeelewa vizuri akifanya nao vikao, umeelewa. So juzi nilikuwekea story kwamba amefika kwenye US State na amezungumza baadhi na baadhi ya memba au vipi bana. Sasa leo ameweka hii hapa picha, umeelewa vizuri, ambapo kama inavyoonekana hapo akiwa na moja ya wabunge, umeelewa vizuri kutokea hapo North Carolina House of Representatives, ndio bwana, na yeye anazungumza kwenye moja ya vikao vyake, au sio? So ameweka hiyo hapo picha kama ambavyo unaona, na alichokiandika ni kwamba nikiwa na representative mbunge Dr. Amber Barker wa North Carolina House of Representative kwenye moja ya vikao vyangu mapema jana hapa NC, kwa maana ya New York City. Hashtag Taita, hashtag statesman, hashtag wamepora title, tumebaki na respect. Umeelewa vizuri eh? Kwamba wamechukua title ya bunge wake, au sio bwana? Lakini amebaki na respect, heshima iko pale pale. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo. Juzi alikabidhi nyaraka za chama ambazo zinasema za no reform no election, au sio bwana? Kwenye moja kati ya kikao chake ambacho alifanya nao baadhi ya viongozi kutokea US state members, au sio bwana? So ngoja tuone comment zinasemaje. Umeelewa vizuri eh? Watanzania wako bega kwa bega na Sugu ama what's going on? Huyu anasema yani kupiga picha na wazungu imekuwa kama vitisho bro. Kila saa nipo hapa, nipo hapa. Bosi wako yuko kwenye mikakati mingine, nyinyi mko na picha masaa 24. Utakumbuka pia Tundu Lissu yuko pale nchini Uganda kwenye moja kati ya ziara yake. Unasema hatukuoni ukihamasisha uchangiaji wa chama kwa ile kampeni ya tone tone. Je, hii ni kwa vile ulikuwa unamuunga Mheshimiwa Mbowe mkono na hivi sasa hutaki kuendelea kumsikiliza mwenyekiti kama vile ulikuwa umuungi mkono? Ameulizwa swali hilo. Huyu anasema vikao vyako, amini vikao yako, kikao kuhusisha zaidi ya mtu mmoja, hicho chako cha mtu mmoja kimekaaje kiongozi? Okay, kwamba vikao yako sio vikao vinahusisha watu wengi bwana, sio mtu mmoja. Huyu anasema Taita, leo sijavaa gold chain. Nimevaa tai yenye thamani ya milioni 8. Suti yangu thamani yake inaweza kulisha ukoo wako wote ndani ya mwezi mmoja. Moka hapo chini thamani yake ni gharama ya msafara wa rais wa Uganda. Miwani yangu thamani yake inaweza kumlipa presenter wa Mawingu, au sio bwana? Mambo ya Taita haya. Taita waga anasema kwamba nimemkariri moja kati ya miwani yake, moja ni IST 2. Huyu anasema hakikisha Trump asije kukuona, hata kurudisha haraka. Huyu anasema kila la heri. Huyu anasema statesman, misitu ya Kabatini imeanza kutumika nao. Huyu anasema tumewaambia no reform no election huku Tanzania. Nimo na tone tone, umefikisha? Maana hawa babu zao wa kule Bujonde tusiwatenge. Ni biashara za utumwa ndio ziliwapeleka babu zetu huko. Okay, wanasema beba hiyo mama. Huyu anasema Taita unapiga mashuti ya mbali. Huyu anasema hongera mshauri yule aliyebugia pesa ya Abduli kuwa siasa za utapeli azifuate CCM. Okay, sawa. Huyu anasema I honestly appreciate you, uko mlili sana mkuu. Okay, anasema wakumbushe hao jamaa Gaza na Ukraine wana haki ya kuishi. Huyu anasema hello Mr. Which language you used during your conversation if there was any to begin with, English or Swahili? So amemuuliza hapo huyo mbunge ni lugha gani ambayo Sugu aliitumia wakati wakiwa wanazungumza. Wanasema eti wanasema wewe pandikizi la CIA, FBI Bongo, akaka emoji ya kucheka. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini Sugu sasa hivi yuko Marekani na anasema anafanya vikao vizito na baadhi ya watu ma representative kama hivyo, hapo akiwa na mbunge ambaye anaitwa Dr. Amber Baka, umeelewa vizuri, wa North Carolina House of Representative. Kwenye moja ya vikao vyake hivyo mapema pale New York City. Hiyo ni siku ya jana, lakini comment kama ndo hivyo ambavyo nimekusomea au vipi bwana. Hii ni VOT Media. Mtazamo wako ni nini hasa kuhusiana na hiki ambacho Taita amekisema hapa? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.